Warusi ndio watu wa kwanza kabisa walimpeleka mtu, ila hakufika mbali sana, alifika tu kwenye anga za juu nje ya dunia, alifika tu kwenye aina za sayari za karibu hizi nyota, alitoka nje ya dunia, ikawa ndio mtu wa kwanza duniani kutoka nje ya dunia. Mtu huyu ilikuwa ni mwaka 1950 na ngapi ile? 1957. Alipanda chombo kimoja kinaitwa Sputnik. Huyu Mrusi jina lake anamuita Yuri Gagarin. Mwaka 1957 yeye akaenda nje ya dunia. Kwa hiyo wakaandika historia na nini, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Baada ya miaka 12, mwaka 1969 tarehe 20 mwezi Julai, Marekani wakatengeneza chombo kikaitwa Apollo 11. Chombo hiki wakamsafirisha mtu wa kwanza Marekani anaitwa Neil Armstrong. Akapanda mle, yeye alienda mbali zaidi kuliko huyu. Yeye alienda alitua katika mwezi. Yeye alienda alitua katika mwezi. Sasa huyu Marekani yeye alitua katika mwezi, lakini aliwezaje kutua katika mwezi? Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, la tanfudhuna illa bisultan, hamtaweza ila kwa nguvu maalum. Walipotengeneza ndege ya kawaida kwa ajili ya kutoka duniani kwenda mwezini, changamoto ilikuja hapa. Kutoka duniani mpaka kwenye mwezi pana karibu maili 300,000. Ndege ikitoka hapa ikasafiri kwenda kule uliko mwezi, mafuta yaliyomo ndani ya ndege yataisha kabla ya maili 100,000. Ina maana ndege hii itapotelea kule, itashindwa kurudi tena duniani. Umenifahamu vizuri? Tumeelewana? Ndio uone kwamba Qur'ani jinsi namna ilivyotoa mchanganuo ambao miaka mingi sana baadaye. Narudia tena, kutoka duniani mpaka kwenye mwezi ni kama maili 300,000. Ndege ikitoka hapa ikajaa mafuta full tank kwenda huko mwezini, mafuta yataisha kabla ya maili 100,000. Ina maana ndege hii haitorudi, itadondokelea huko huko. Wakarudi wakakaa kitako, wakasema tufanyeje? Tutafute ndege ambayo itakuwa na mafuta mengi yatakayoweza kusafiri umbali mrefu maili 300,000. Wakaanza kukalkuleti. Sini hata hizi gari ni hivi. Kuna somo wanasomeshwa madereva linaitwa fuel consumption. Toyota Hilux ikitoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro full tank, ikifika Morogoro itakuwa imetumia lita 20 kwa gari ndogo, mwendo wa kawaida na air condition ndani umewasha. Mpaka kufika Morogoro mjini umeshatumia lita 20. Ina maana kwa kuwa Dar Moro ni kilomita 200, ina maana kila lita moja inatembea kilomita ngapi? 10. Sawa sawa, eh? Sasa kama huyu gari yake ina kilomita moja inatembea lita moja inatembea kilomita 10. Kama unataka utoke Dar es Salaam kwenda Tunduma kilomita 910, ina maana tujue sasa mafuta yetu yatakuwa kiasi gani? Kilomita 910 mara ngapi? Mara 10. Tunapata lita 9,100 ndio zitatosha kwenda safari hiyo. Swali, je, gari tenki lake lina uwezo wa kubeba lita hizo? Unakuta gari mwisho tenki yake ni lita 40. Sasa lita 40 huyu mpaka afike, na maana ataingia sheli mara ngapi huyu? Umenielewa vizuri eh? Sasa kwenye ndege tunafanyaje? Katikati hapa kuna sheli? Haiwezekani. Changamoto hiyo. Sasa kupata ndege ambayo itachukua mafuta mengi ya kutosha kilomita zote, inabidi jidege lenyewe liwe kubwa ili kujaza nini? Mafuta. Likishapatikana hilo jidege kubwa, mwendo Na spidi itakayotembea, kwa sababu tayari mzigo ni mkubwa, mwendo utapungua. Kwa hiyo huyu mwanasayansi tunataka aende leo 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 arudi au kesho, kwa sababu huko anakoenda sio duniani, lazima tuweke muda mfupi. Kwa hiyo inaonyesha itachukua safari yake miezi 6 kwenda, miezi 6 kurudi. Hapana, haiwezekani. Haya, tutafute ndege ndogo, nguvu maalum. Kuna mwanasayansi mmoja akatoa wazo akasema hivi, tutengeneze ndege kwa umbile kama risasi. Risasi ile inayotoka ndani ya bunduki ile ikafyatuliwa ile pu, si inasafiri ile kwa nguvu ya hii bunduki. Sasa wanasema tutengeneze ndege umbile kama nini? Kama risasi. Alafu humo ndani ndio kupande hao watu. Alafu kisha baada hapo, hapa duniani hapa tutengeneze mtambo mkubwa kama bunduki. Unaona akili yake hiyo? Mtambo utengenezwe hapa kama bunduki, alafu ndege itengenezwe kama risasi. Alafu kisha tumbukizwa ile risasi mle ndani ndio kuna watu sasa, ndio ile bunduki sasa ifyatuliwe. Ndio sasa ndege ile inachomoka kama inavyochomoka nini? Risasi. Kwa hiyo itaondoka kwa nguvu hii maalumu hii ya duniani kwa kilomita kadhaa huko, nyingi sana huko, mpaka ile nguvu iishe, ndio ile ndege sasa ndio iwashwe huko. Baada ya kuisha ile nguvu hii ya duniani, ndio wawashe ile ndege yao sasa. Mbele kabisa alipanda yule mwanasayansi ambaye ndo anaitwa Neil Armstrong. Kipande cha pili alipanda kijana mmoja anaitwa Michael Collins, na nini Martin Aldrin. Kipande cha tatu alipanda huyo Michael Collins. Kwa hiyo kuna Michael Collins, Martin Aldrin pamoja na Neil Armstrong. Huyo aliyewasubiri mwanzo hapa ndio Michael Collins. Martin Aldrin wanasema huyu ndio kipande kile cha pili. Cha mwisho kile ndio Neil Armstrong. Wakati wa kurudi ile ndege kule ikatoka ikaja ikaungana na hiki cha kwanza, ikaja tena wakaungana na kipande cha pili. Sasa wakurudi tena si mteremko. Wakati wa kurudi si ni mteremko tu, si ni kujiachia tu kule. Kwa hiyo ikawa ni mteremko tu, mkujiachia mpaka karibu karibu na duniani. Sasa ndio inawashwa sasa, safari hiyo inaenda ikatua kwa nguvu maalum kama ilivyosema Qur'ani, la tamfudhuna ila bisultan, hamtoweza ila kwa nguvu maalum. Jamani, mnasemaje Qur'ani mpaka hapo? Mnasemaje mpaka hapo? Inatisha itishi? Tena haya yanaongelewa karne ya 7. Qur'ani inatoa plani karne ya 7. Wao wanakuja kuigundua hiyo plani karne ya 19. Sawa, twende mbele kidogo. Tukienda mbele kidogo, Allah anasema ya ma'shara jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi kikosi cha majini na watu, atakayeweza miongoni mwenu kupenya katika matabaka ya mbingu na ardhi, basi na apenye, lakini hamtoweza ila kwa nguvu maalum. Sasa ukitazama hizi safari ambazo hawa watu walizoondoka, kuanzia yule Bwana Gagarin, mwanasayansi wa Kirusi ambaye hakwenda mbali, na ukimwangalia huyu aliyekwenda katika mwezi. Tumwangalie huyu wa kwenda katika mwezi kwa sababu alienda mbali zaidi. Kuna aya katika Suratul Qamar. Suratul Qamar. Al-Qamar, Qamar ni nini? Ni mwezi. Neil Armstrong safari yake alienda mpaka wapi? Kwenye mwezi. Neil Armstrong alienda kwenye mwezi. Katika Qur'ani kuna sura ya mwezi, Suratul Qamar. Je, nini inatuambia hapa Qur'ani? Hii ni sura nambari 54 aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya ya kwanza kabisa, iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar. Anasema saa ya kiyama imekaribia na mwezi umepasuka.
Kiama kimekaribia na mwezi umepasuka. Neil Armstrong alipotua kule mwezini, aliporudi walimuuliza, uliuonaje mwezi? Nimeona tu ni kama dunia, kama ardhi hivi, mchanga nini. Huku sisi tunaona kama kitu kinachong'ara cheupe. Ile ni kwa sababu jua lina reflect, lakini ni kama ilivyo mchanga kama kawaida, mawe. Alipofika Misri, mashehe wakamuuliza, e bwana, hebu tuambie, haujaona mpasuko? Qurani inasema iktarabati saatu wanshaqa alqamar, wewe hujaona mpasuko kule? Basi alishangaa yule pale, kwa sababu hilo jambo aliliona. Anasema mimi niliona mpasuko kama bonde la ufa lililonyooka kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho. Anasema hilo nimeliona kwa macho yangu na limenishangaza. Na hiyo ndio sehemu anasema tulizoazoa mchanga na vipande vipande vya mawe kama kilo 21, wakatia katika mfuko, wakarudi nao duniani, walichota pale. Swali, huyu alioandika Qurani, kama wanavyouliza wale wapinzani, huyu alioandika Qurani alijuaje kama kule kwenye mwezi kuna mpasuko, wakati yeye ameongea karne ya 7, huyo Armstrong amefika mwezini karne ya 19, anataja mpasuko, huyu anaenda anaukuta. Alijuaje huyo? Ona vizuri. To Mwenyezi Mungu mwenyewe anajibu, anasema Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Hichi ni kitabu ambacho maneno yake, aya zake zimepangwa kwa mpangilio mzuri kabisa, madhubuti, wenye hikma, kisha zinafafanuliwa na kupambanuliwa hizo aya zake na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye ujuzi, mwenye habari zote. Pointi nyingine, hii aya tukumbuke ya kuwa hii sura inaitwa sura gani jamani? Suratul Qamar, maana yake sura ya nini? Ya mwezi. Na huyu mwanasayansi alienda akatua kwenye nini? Kwenye mwezi. Hapa palipotajwa habari ya mwezi kwenye hii aya ni aya ya kwanza. Ukihesabu sasa aya zinazofuata, yani kuanzia aya ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ile sura ya 54 ishe, ije sura ya 55 Ar-Rahman ishe, ije tena Wakia 56, Hadidi 57, 58, 59 mpaka mwisho wa Qur'ani. Kuanzia pale aya ya pili mpaka mwisho wa Qur'ani pana aya 1389. Aya 1389. Sasa angalia maajabu haya. Huyu Neil Armstrong aliondoka duniani tarehe 20 mwezi Julai 1959. Kwa sababu dunia ya leo, kizazi cha leo ni cha .com, eh? Ingia katika simu yako, fungua kwenye Google. Alafu waulize wale Google haya, what is 168? What is 1969 Hijiria in Gregorian calendar? Waulize Google hivi, mwaka 1969 ni sawa na tarehe ngapi kwenye kalenda ya Kiislamu? Ingia kwenye Google, fanya hivyo. Mimi wakati ndugu yangu Miraji ananiambia, she, fanya ufanyavyo leo, nakuja na kamera, nakuja uongee ni kurekodi. Nikawa nawaza niongee nini? Nikifungua katika simu yangu nikakuta hii mada inafaa. Nikaingia kwenye Google na kuangalia. Nikaingia kwenye Google na kuangalia tarehe 20 mwezi Julai 1967 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni sawa sana mwaka 1389 Hijiria. Najua hapo bado kuna fumbo hapo hamjalielewa hapo, nitawaambieni.
Mwaka 1969 ambao yule mwanasayansi alienda kwenye mwezi, sura hii iliyotaja habari ya mwezi, ile aya iliyotaja habari ya mwezi, kuanzia pale kwenda mbele, aya zote zilizobaki ni aya zipatazo 1389. Mwaka ule aliyokwenda yule mwezini, mwaka 1969, ni sawasawa kwa kalenda ya Kiislamu mwaka 1389. Na ile aya iliyotaja mwezi, aya zinazofuata ni aya 1389. Hapo tumeelewana? Ndio utaona kwamba Allah ana siri kubwa sana katika mambo yake. Hizi aya jinsi anavyozipanga, Mwenyezi Mungu ana haki ya kujisifu aliposema kitabun uhkimat ayatuhu, ni kitabu ambacho aya zake zimepangiliwa vizuri kabisa kabisa. Yaani hii aya iliyotaja habari ya mwezi, aya zinazofuata ukizihesabu mpaka mwisho wa msahafu ni idadi ya aya 1389, na mwaka ambayo yule Neil Armstrong alikwenda ni mwaka 1389 kwa kalenda ya Kiislamu. Kwa kalenda ya Gregorian ni mwaka 1969 tarehe 20 mwezi Julai. Kule ilikuwa ni mwezi tarehe 5 mwezi wa 5 siku ya Jumapili. Tarehe 5 mwezi wa 5 kalenda ya Kiislamu. Utasema wewe Qur'ani uongo, utasema wewe Qur'ani uzushi, utasema Qur'ani Muhammad alijitungia. Aliwezaje kuota ndoto kama hiyo? Uote ndoto useme jamani mwezi mpasuka, alafu mtu anakwenda mwezini anaona mpasuko. Aya inakuja mbele yake, aya idadi ya aya 1389. Mwaka ule ilipofika 1389 kwenye kalenda ya Kiislamu inadondokea ile tarehe. Kwa kweli Qur'ani ni kweli, Qur'ani ni kweli, haipotezi. Qur'ani ni kweli kabisa. Watukufu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe wenye kuipenda hii Qur'ani na tuwe watu wenye kujitahidi katika kujifunza kuisoma. Ni jambo la kusikitisha kweli, Waislamu wanajiweka mbali sana na Qur'ani maskini, lakini namna ilivyo Qur'ani, maneno yake mazuri, maudhui kama hii, wewe unasikiaje kwanza? Uoni raha wewe Muislamu leo unanisikiliza mimi? Wewe chukulia hivi kwenye akili yako, wewe ndio ungekuwa unaipinga Qur'ani leo, sio Muislamu, alafu ndio mimi leo ninakusimulia hivi, wewe ungeonaje? Ni kumshukuru sana Allah kwa kutujalia sisi kuwa tunaikubali Qur'ani. Hatuko kwenye kuipinga, tuko kwenye kuikubali. Lakini laiti kama tungekuwa sisi leo tunasikia maneno haya alafu tuko kwenye upande wa upinzani, kwa kweli ni masikitiko makubwa sana, ni hasara kubwa. Basi Muislamu, Allah Allah, jitahidi ujifunze Qur'ani. Tafuta mtu unayemweza, anayekukubali, basi hata nyumbani mfate wewe au aje yeye. Soma Qur'ani muda wowote, mtu anaweza kujifunza Qur'ani na akaielewa muda wowote. Huyo Abubakar Siddiq anasilimu miaka yake kwenye kuanzia kwenye hamsinati huko kwenda mbele, si mtoto mdogo, miaka ya 60 umri huo mtoto huyo. Hao maswahaba waliosilimu ni watu washakuwa watu wazima. Kwa hiyo ni kitu chochote ni juhudi tu, kama anavyoongea hapa Ustazi Sulaimani mara zote, juhudi tu, juhudi tu, ukajilazimisha jambo lolote basi utafanikiwa. Basi msikose kufuatilia maudhui haya katika chaneli yetu, na usiache kusubscribe kwa sababu itakusaidia kuzipata kila mara tunapotoa maudhui kama hizi. Darasa hizi ni endelevu, na usiache kushare na wengine ukawatumia video hii ili waweze kujifunza mengi yanayokuja. Yanayokuja ni matamu zaidi. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashid Pilingu, na nyuma ya kamera kuna ndugu yangu Miraji Kani, kijana ambaye ni hodari katika kazi yake ya kurekodi na kuturusha online na kupangilia, na mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika nchi ya Tanzania. Kazi nyingi sana ambazo nyinyi mnazipenda ni yeye huyo aliozifanya. Lakini kwa bahati mbaya kamera ikikaa hivi, alokaa mbele, yani mimi hapa ndo ninayeonekana.
Anayefanya mimi nionekane hapa, yeye yuko nyuma. Kwa hiyo bahati mbaya, kwa sababu yeye mara zote anakuwa nyuma ya kamera, inakuwa sio rahisi kujua kabisa kwamba kazi hii nzuri ni fulani alikuwa nyuma ya kamera. Wewe unaona kazi nzuri sana, unamsifia aliye mbele ya kamera, kumbe alikuwa mbele wala hajafanya kazi ngumu kama yule aliyekuwa nyuma ya kamera. Kuna video fulani inaitwa Historia ya Nabii Yusuf, yenyewe ni Sheikh Uthmani Maalimu anasimulia, alafu kinakuja kipande hivi kama cha video hivi, basi amesimulia ile historia ya Nabii Yusuf ile yote, lakini vipande vipande fulani vinakuja kama filamu ile, yani anaelezea Sheikh Uthmani kidogo, vinakuja video, anaelezea kidogo. Ni kazi ngumu sana, mwenyewe anasema ilimchukua miezi 6 kukatakata na kuchomeka chomeka ile, lakini ndio video pekee namba 1 ambayo imekuwa ikipendwa zaidi katika video zilizokuja kuelezea historia. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا سعيا مشكورا وعملا مقبولا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.